Naam, tunarejelea taarifa yetu kuhusu mchakato wa BBI. Sasa wajumbe na viongozi wa kaunti 10 katika eneo la Mlima Kenya watakongamana mjini Meru hapo kesho kujadiliana kuhusu mapendekezo kwenye ripoti ya jopokazi la maridhiano maarufu BBI kabla ya mkutano wa hadhara wa hamasisho katika uwanja wa Kinoru utakaofanyika siku ya Jumamosi. Mojawapo wa mapendekezo ni kubadilisha mfumo wa ugavi wa rasilimali za umma ili kukipa kigezo cha idadi ya watu muhimu zaidi kuliko ukubwa wa kimaeneo. Aidha, jamii za mlimani zinapendekeza nyadhifa za waziri mkuu, manaibu wawili, angalau thuluthi tatu ya mawaziri wawe wabunge na jiji kuu la Nairobi liwe chini ya himaya ya serikali kuu. Huyu hapa Francis Gachuri na taarifa kamili.
Kwa siku ya pili mfululizo, vikao vya kuwahamasisha wenyeji wa kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya viliendelea ili kuwapa wenyeji nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mchakato wa BBI. Kuu miongoni mwa mapendekezo ya eneo la Mlima Kenya ni kuupiga msasa mfumo wa ugavi wa rasilimali za umma na tathmini ya mipaka ya maeneo ya uwakilishi ili kigezo cha wingi wa watu kipewe kipaumbele na wala sio ukubwa wa maeneo. Aidha, wanapigia debe nyongeza ya mgao wa fedha kwa kaunti hadi kiwango cha kati ya asilimia 35 na 50 ya mapato ya kitaifa kila mwaka, asilimia 70 ya mgao ikitengewa miradi ya maendeleo na asilimia 30 mishahara, marupurupu na gharama ya kuendesha serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Na kuhusu mfumo wa utawala, eneo la Mlima Kenya linapendekeza kubuniwa kwa nyadhifa za waziri mkuu na manaibu wawili na baraza la mawaziri linalojumuisha wabunge na wanataaluma. Kulingana na nakala ya mapendekezo inayopigwa msasa, rais atachaguliwa kwa wingi wa kura na awe na majukumu ya kiongozi wa serikali, amiri jeshi mkuu na wateue wa mawaziri, mabalozi, jaji mkuu na inspekta jenerali wa polisi baada ya kushauriana na waziri mkuu. Kulingana na nakala ya mapendekezo ya Mlima Kenya, waziri mkuu atakuwa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, mwenyekiti wa kamati ya baraza la mawaziri na mratibu wa utekelezaji wa miradi ya serikali. Baraza la mawaziri, kulingana na pendekezo hilo, litakuwa na wanachama 22, thuluthi mbili wakiteuliwa miongoni mwa wabunge na thuluthi moja wawe wanataaluma. Pia kuna pendekezo la kubuniwa kwa nyadhifa za mawaziri wasaidizi, mfumo huo wa uteuzi ukipendekezwa hata katika serikali za kaunti ili baadhi ya mawaziri wawe wawakilishi wadi. Na kuhusu vita dhidi ya ufisadi, kuna pendekezo la kesi za ubadhirifu wa mali ya umma kusikizwa na kuamuliwa katika muda wa siku 90 na waliopatikana na hatia wazuiwe kuwania au kuteuliwa. Kuhusu usimamizi wa jiji kuu la Nairobi, wajumbe waliokutana katika ukumbi wa Goan walipendekeza serikali kuu isimamie shughuli zote, lakini kuwe na meya na manaibu wanne watakaofanikisha utoaji huduma muhimu. Zaidi ya wajumbe 5,000 wanatarajiwa mjini Meru hapo kesho kupiga msasa mapendekezo mseto kabla ya mkutano siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kinoru. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.